Sasa wacha ni test mistari. Ah, Malikia kidogo. Sasa hizi waalaikum salamu. Habari ya utokako huko? Ah, Malikia, watokea wapi? Watokea dunia hii kweli wewe? Ah, haujashukishwa kutoka mbinguni wewe. Kama vile umeshukishwa sasa hivi nikikuangalia. Eh? Chukua nambari zangu basi, naweza kutumia utoezi baadaye. Eh?
Nambari za viatu za nini?
Za simu, kwani hujachangamka wewe? Mbona umelalalala hivi wewe? Eh, nambari za simu hebu jiangalie.
Mzima ovyo.
Ah, mtu mzima nina ndevu za chuma. Eh? Nina ndevu za chuma mimi? Hapana. Eh?
Ah, we mzee we huna aibu we.
Sasa nini? Aibu ya nini?
Huna aibu kitoto kidogo kama kile pia wakiita barabarani hivi njiani.
Wewe una wazimu, kile ni kitoto kidogo kile. Wewe una wazimu.
Mtu mzima wewe, karibia miaka 70, mtu mzima kama wewe unataka kushikana na watoto miaka 20, miaka 18.
Wewe tuheshimiane. Tuheshimiane, mtu mzima ni nani hapa?
Ah, hebu jiheshimu bwana, jiheshimu bwana, wazeeka vibaya wewe, wewe wazeeka vibaya.
Si heri mimi? Heri mimi, wewe ujioni wewe. Nakwambia wewe ujioni, umekwenda chukua jimwana mama umelikita ndani, utadhani umeweka fuso ndani ya nyumba.
Ala, kumbe wanifuatilizia maisha wewe, kumbe wanifuatilizia maisha.
Na kufuatilizia kitu gani wewe pia wacha.
Nyinyi ndo wale wachawi ambao mmebakia bakia hapa kijijini.
Wachawi kitu gani umewekwa wewe na jimama eh?
Ah, wewe tena ndo mmoja wa wale wachawi ambao mmebaki hapa kijijini. Kumbe wanifuatilizia maisha wewe, wanifuatilizia maisha.
Wachawi nini? Wewe unafikiri nikiamua kukuroga wewe unabaki wewe?
Maisha yangu yanakuumauma.
Wewe nikikuroga uchukui hata masaa mawili, pumbavu wewe. Ah, kwenda zako huko.
Tongoza tongoza vitoto. Hebu acha tabia zako hizo wewe, mtu mzima wewe.
Nini? Nini?
Mambo vipi bro?
Poa sana bwana.
Inakuwaje? Za muda mrefu.
Alhamdulillah. Mimi nashukuru ndugu yangu, nimefurahi kukuona bwana.
Wakasema usivunje huyo, usi mwanangu huyo.
Ndio mimi bwana, miaka 10.
Nakuona. Miaka 10 bro, si mchezo. Wallahi miaka 10 sasa kuona umefanya fanya mwili wacha. Uko vizuri.
Niambie vipi familia bwana?
Alhamdulillah, nashukuru. Sijui kwako bwana.
Mimi nashukuru bwana, nimeoa. Vipi ushafanya nusra?
Mashallah. Niko karibu, yani mimi naelekea hapo. Ni muda si muda si mrefu bwana.
Mimi najua mambo ya vijana hamtaki kuoa.
Muda si mrefu mimi nitakuwa nagongesha hapo.
Kwa hiyo mchumba ushapata ama ndo watafuta sasa hivi?
Mtu mimi niko naye.
Unaye?
Wewe sema ushaoa?
Mimi nishaoa, naishi nyumbani na mke wangu na mamangu.
Ah, nice, nice. Mimi saizi sema yani niko kwenye dating process niko kwenye dating na chombo changu maridadi.
Hujaacha.
Lakini very soon, very soon yani tutapitisha.
Lakini walikuwa gonga gonga sana siku ile.
Ah, kwa kushinda wewe.
Sasa hivi mtu mzima bwana nimeoa.
Sasa tufanye hivi bwana.
Naam.
Kwa sababu umepita pita mitaa kwangu pale, ona pale.
Hii gorofa.
Ile nyumba nyeupe pale.
Ndio.
Sasa wacha tupange pange mipango mimi na madam, alafu nikualike uje dina. Angalau pia umjue, upatishe.
Nimuone mtu bwana.
Hapo vipi? Si ndio?
Sawa. Sawa cha.
Alafu nitamwambia naye pia aje na mwenzake, ili mradi uwe na kampani. Hata kama umeoa, lakini najua ujana uko nao, au sio?
Muhimu company haina shida, haina shida.
Ah, basi poa.
Na pia nikimpenda mimi nitaongeza wa pili, haina tatizo.
Karibu. Ah, sasa nina mgeni leo na nataka uje umtayarishie vitu, nimemwalika dina. Please njoo tutayarishe vitu, ni rafiki yangu mkubwa sana. Nataka mje tule naye dina hapa. Alafu ikiwezekana naomba uje na mwenzako angalau, yani mtafutie company yani, mtafutie mtoto msafi msafi mzuri. Si umenielewa, ili mradi asiboeke. Sawa? Nimemwambia tutakuwa tunakula saa 1. Kwa hiyo uharakishe please. Sawa, thank you. Bye. Nakupenda mpenzi. Nakupenda mpenzi. Bye.
Yaani wewe mkaza mwanangu wewe, hebu njoo hapa, uenda wapi sasa huko? Msubiri kwanza, simama hapo hapo. Wewe una tabia mbaya wewe. Hasa kama nimekupa ruhusa utoke kwenye mishimishi zako, mbona unachelewa kurudi?
Mama, kulikuwa na foleni barabarani.
Haya, vipi kama mwanangu angerudi mbele yako, mimi ningemwambia nini? Wewe utakunigonganisha na mwanangu sasa.
Nisamehe basi mzee.
Ishu kama hizi tukipanga, nenda mara moja fasta rudi. Ama swala kuchelewa chelewa utakuja niletea balaa wewe mwanangu wamjua vizuri wewe. Haya vipi kwanza? Vipi mambo yanasemaje?
Salamu alaikum.
Nakwambia.
Wa alaikum salam baba, karibu.
Shikamoo.
Mwanangu huyo. Vipi?
Alhamdulillah, kwema.
Kwema kabisa, karibu baba.
Ah, asante. Vipi, mbona umependeza hivi? Watoka?
Ah, sawa nani mwanangu, hilo ndo swali la kumuuliza kweli mkeo? Kawaida mkeo lazima apendeze kwa ajili yako.
Ah.
Wasa unataka akae na nongo hapo?
Na wasiwasi bwana.
Mimi namfundisha huyu mkaza mwanangu kila siku.
Ah.
Mwanangu ukiamka asubuhi, wanja uko wapi, rangi ya mdomo iko wapi, kijidela chako kisafi, vaa kwa ajili ya mwanangu.
Okay. Ni sawa.
Wakiwa na nongo huyo ataonekana, utaonekana hujui kutunza mwanangu, itakuwa yale yale.
Kweli?
Nilikuwa nadhani tu ametoka safari na haja ni yake.
Hapa baba mimi nipo hapa.
Ah.
Mimi namlinda sana. Niko hapa.
Sasa mama na mke wangu, mimi kuna safari baadaye nitaenda. Mida saa moja moja hapo kuna bwana anahitaji kuonana naye. Kwa hiyo chakula cha jioni msinie sawa.
Kwa huo mchele baba ni upunguze.
Chakula nyewe wawili.
Kwema lakini.
Ah, salama. Ni rafiki yangu wa muda mrefu, tuna kama miaka 10 hatujaonana. Sasa ameniomba niende kwake kwa ajili ya kufahamiana zaidi.
Ah. Sawa sawa.
Kwa hiyo
Sawa.
Mimi sina neno baba, mwage mkeo.
sawa sawa, mimi naenda.
Sawa mume wangu.
Vipi kanzu yangu umezitayarisha?
Sijatayarisha mume wangu, mimi nimeshinda vibaya leo. Najisikia vibaya.
Yaani mwanangu huyo mke wako huyo kutoka asubuhi alalamika tumbo tumbo, nikamwambiaje pumzika, alikuwa amelala huko ndani ndo kaamka sasa hivi.
Ah. Okay.
Ndo vizuri, sio kuna mjukuu wangu huko.
Ah, sawa, haina tatizo, nitajitayarishia mwenyewe.
Haya sasa.
Ah, sawa.
Haya mwanangu.
Bye bye. Kwa hiyo leo tunaenda wapi?
Kabla sijasahau kwanza, vipi vyuma hivyo vyuma amekupa hela vizuri?
Mama mkwe wewe.
Ah, mama mkweo vipi? Hebu tuangalie maslahi hapa. Sio mimi nakuruhusu afu hela unazificha ficha hapa. Mimi mwenyewe nazitaka hizo hela.
Nitakupa basi 50,000.
Shilingi ngapi katoa? Shilingi ngapi? Ha! We mwanangu, ufundi wote ushaumaliza huko.
Nakwambia we tulia, maliza kupika pika twende zetu.
Ni hela zangu. Nipe hela mama, mimi nakujua wewe.
Mimi nitakwenda kuspoil bwana, nikuwekea hela gani?
Usikweli mnyama gani? Mimi nataka hela, mimi nakujua wewe. Kama hivyo sikuruhusu tena hapa. Biashara hizo mimi sitaki.
Basi sawa, nitakutumia kwa simu.
Ndo uniwekee sasa hivi. Alafu wewe huo ukirudi mapema usiruhusu asije akajua yule.
Haya, sawa.
Yaani issue ndo hizo hizo.
Sawa mama.
Yaani hapa mjini ukija na jembe utalima lami. Kwa hiyo yani huo ndo mpango mzima. Ila nao usimuoneshe mumeo huko.
Sawa. Basi mwenyewe.
Usimuoneshe.
Haya, sawa mama. Basi acha niende huko ndani nikamwangalie.
Hela hizo, hela hizo.
Antakupa mama naye.
Karibu nyumbani mzee. Feel at home. Sawa?
Hapo umepiga hatua sana.
Ah, karibu sana, nashukuru. Bebe. Chakula, chakula, chakula bwana, chakula mgeni ashafika, njaa mzee, eh? Inakuwaje?
Ah, safi.
Mambo safi.
Nipe siri bwana.
Hamna siri. Hivyo hivyo tukupambana na mambo ya tenda mzee. Unajua account tena na nini, tunapambania tenda huku na kule.
Okay. Yeah.
Babe! Chakula, chakula, chakula bebe bwana. Ah, sasa mgeni akae tu hapa muda wote, chakula kisifike.
Shemeji amefika.
Ah? Mwenzako yuko wapi? Mwite mwenzio anabweka huyu. Shemegi? Eh.
Shemeji, nakwambia nyumba yako nzuri kidogo mpotee.
Wacha wewe.
We.
Bro, vipi? Umeniambia kuna mchumba wako utakuja kunionyesha. Vipi?
Mchumba wangu huyu hapa. Babe, kwa shida gani? Unajua nao? Nini baya?
Siamini ninachokiona bro. So, Sultani mchumba wako ni huyu mamangu mzazi. Ndio mchumba wako wewe.
Ngoja tunasema nini? Babe, nini endelea hapa?
Sultan, sitaki utani na wewe. Mimi nadhani tuheshimiana sana. Lakini hiki unachokifanya wanikosea mimi heshima.
Kaka.
Mama, huyu ndio mchumba wako. Mimi ananiambia nataka kuonyesha mchumba, kumbe ni mamangu. Alafu huyu ananiambia waja na mwenzako, kumbe waja na mke wangu. Si ndio? Mimi sijawahi kuona mama na mkaza mwanawe wakapendana kiasi hichi, kumbe kuna mambo mnayafanya.
Ah, Bujra. Bujra. Angalia, calm down please.
Sultan, I don't want to hear you. Sitaki kusikiliza bro.
Umenikosea heshima.
No.
Sitaki kukusikiliza.
Let me.
What can you explain, Sultan? Sultan, sikiliza, hapa ulipofikia naona wataka kuiona rangi yangu halisi.
Come. Calm down, brother. Punguza, punguza.
Mama, umenidhalalisha. Mke wangu umenikosea.
Bujra, Bujra.
Sio Sultan, Sultan, sikiza.
Kuna nini? Watu hata wapumziki vizuri, muna makelele.
Wewe umetokea wapi wewe mzee wewe?
We, kuna shida gani ustadhi?
Umetokea wapi wewe?
Huyu beach boy anakusumbua na nini huyu? Kuna nini hapa?
Mzee wangu, afadhali umefika, kwa sababu kitu ambacho ulikuwa unaenda kukifanya kama singefungwa maisha.
Tuheshimiana, usikie?
Serikali imefika, shida ni nini?
Huyu kijana nimeonana naye leo baada ya kutoonana kwa miaka 10, akaniambia anataka kunionyesha mchumba wake. Kumbe mchumba wake ni mama yangu mzazi.
La haula. Wewe nilikukataza hizi ngoma kubwa kubwa wewe, lakini kwa nini unapenda overweight wewe mtoto? Una nini wewe?
Wewe sikiza, nyumbani, nendeni nyumbani.
Salala. Wanawake hawana haya.
Sultani, Sultani alikosea.
Sorry.
Tosha. Wewe muombe msamaha huyu.
Sikujua. I didn't know.
Unapenda sana ngoma kubwa, punguza. Hujakufa pumbavu.
Bujra. Bujra. Bujra.